So guys, karibuni sana kwenye conversation yetu nyingine ya Expert Talk. Kama mlikuwepo kwenye session ile iliyopita, tulikuwa na mgeni wetu ambaye ni Lilian Chonya. Alishare na sisi experience yake namna gani ambavyo ameweza kuingiza hela kupitia jukwaa la Amazon kwa kuuza digital product. Na kama ukuwepo kwenye session iliyopita, video ya Lilian tayari tumeiweka YouTube, so unaweza ukaingia kwenye YouTube yangu @mafolebaraka, then ukaenda ukaangalia conversation ambayo nilifanya na Lilian. Ni moja ya conversation nzuri sana, na kama mnaofahamu ni Watanzania wachache sana ambao wanafanya kazi kupitia jukwaa la Amazon na wanaingiza hela kupitia Amazon. Sasa siku ya leo tuko na mgeni mwingine ambaye anafanya kitu ambacho watu wengi ambao ni wabongo hawafanyagi sana, hawana uelewa nacho sana. Kitu kinaitwa kufanya hizi data annotation, kutrain hizi AI model. Najua nyinyi mnatumia sana platform kama ChatGPT, Grok, Gemini ya Google, lakini hamjui kwamba kuna watu nyuma, kuna binadamu nyuma ambao ndio wanatrain zile model ili ziweze kuwapa matokeo ambayo mnataka nyie. Unashangaa unaongea na ChatGPT kwa Kiswahili na kujibu kwa Kiswahili, lakini kuna watu ambao wana train hizo model kuongea Kiswahili, kujibu maswali, namna ya kujibu, na kisha watu wanaingiza hela wanalipwa na hizo kampuni kwa kufanya hizo kazi. Sasa Emmanuel ni mmojawapo na atashare na sisi story yake, atashare na sisi platform ambazo anazitumia na tupate cha kujifunza. So Emmanuel, karibu sana.
Asante, asante.
Ya mambo vipi na unaendeleaje huko ulipo?
Mambo yanaenda fresh, inaendelea vizuri. Niko fresh kabisa.
So kwa mtu ambaye ndo kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kabisa anakusikia leo, Emmanuel ni nani na anafanya kitu gani?
Okay. Emmanuel ni kijana wa Kitanzania ambaye amejiajiri mtandaoni na anafanya shughuli za niseme ni freelancer, lakini kwa sasa nimebase sana kwenye kazi za AI training, lakini pia kazi nyingine za mtandaoni ambazo skills zangu zina fit zikitokea nazifanya, lakini sasa nimeconcentrate sana kwenye AI training gigs.
So mi ningependa kujua historia yako mpaka ukajikuta kwenye hizi kazi za kufanya mtandaoni, yani ilianzaje anzaje hiyo jana yako?
Historia yangu ni kumbuka nilikuwa ni mwaka 20 2020 2020 2020 2019. Of course mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu nani, nilikuwa niko interested sana na mambo ya internet, computer, niko interested sana na haya mambo. Nadhani 2019, 2019, 2018, around that. Kuna hizi platform nilizionaga, kulikuwa kuna freelancer.com na ile Upwork. Nilizionaga hizo platforms. Nilifungua account huko lakini ni ile yani nilikuwa naziangalia tu juu juu, naziangalia naziangalia, nikawa siamini kwamba inawezekana mtu ukafanya kazi kwa ukalipa. Then nadhani ni 2020 ngapi, 2021, 2020, 2020, 2021, around that time nadhani nilikuwa na wewe ulianza kuiongelea sana Upwork. Huko nilikuwa tu nimeiona nikaipotezea, nikawa umeangalia Upwork, umeongelea kwamba umeearn kiasi fulani kiasi fulani kiasi fulani. Nadhani kipindi kile ulituonyesha umeearn kama dola 4,000. Kwa hiyo mimi nikasema kumbe hiki kitu kilikuwa kinawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo at that time ilikuwa 2021 ndo nikarudi tena kule account yangu ilikuwepo, nikarudi tena nikaitengeneza account fresh, kila kitu nikatengeneza fresh fresh, nikapata baada ya hapo kama miezi 3 nikapataga gig ya kwanza kwa dola 5. Kwa hiyo
Na skill gani ambazo ulikuwa unaziona kwenye hizo freelancing platform?
nilikuwa na freelancer.com na Upwork at that time, na hiyo gig ya kwanza nilipata kupitia Upwork.
Ndo nikarudi tena ya akaunti yangu ilikuwepo, nikarudi tena nikaitengeneza account fresh, kila kitu nikatengeneza fresh fresh, nikapata baada ya hapo kama miezi 3 nikapataga gig ya kwanza kwa dola 5.
Na skill gani ambazo ulikuwa unaziona kwenye hizo freelancing platform?
Kwa hiyo Nilikuwa na freelancer.com na Upwork at that time. Ndo nikarudi tena ya akaunti yangu ilikuwepo, nikarudi tena nikaitengeneza account fresh, kila kitu nikatengeneza fresh fresh, nikapata baada ya hapo kama miezi 3 nikapataga gig ya kwanza kwa dola 5.
Na hiyo gig ya kwanza nilipata kupitia Upwork.
Na skill gani ambazo ulikuwa unatumia kwenye hizo freelancing platform?
Nilikuwa na freelancer.com na Upwork at that time. Na nikarudi tena 100, tena nikaitengeneza account fresh.
Oh,
Naona kama kuna
sawa, I'm sorry, ni mimi ni nilikuwa ni, nilikuwa na live stream huku YouTube bila kujua, nikajuta najirudia sauti.
overlapping. Ah, okay. Ah, okay. Sawa sawa.
So, kwenye shukrani sana kwa sababu umezungumzia sehemu za freelancing, lakini mimi mada yangu sana leo nataka nizungumzie hizi kazi za AI ambazo na zenyewe ni aina ya freelancing, lakini zenyewe ziko tofauti.
Ndio.
Una apply tu mara moja hizo kazi zinaanza kukupa.
Ziko tofauti.
Mimi kama wiki 3 au 4 zilizopita nilipata kazi kwenye platform ya Alina ambapo ilikuwa nafundisha Kiswahili.
Ndio.
To be honest, hiyo kazi ni nyepesi kichizi, ila rate ambayo nipa rate ya dola 15 kwa hawa.
Ndio.
Pia nikapitia kuna platform moja inaitwa Meka.
Ndio.
Kule Meka bana, lisali moja unalipa dola 50 mpaka dola 100. Ashumu huko Bongo unalipwa 200,000 sana.
Ndio.
That is a lot of money. Sasa mimi ningetaka kujua hizi kazi za AI hizi unipe kwa maelezo yani kwa deep, yani zipoje, zinafanyikaje, ehe.
Yes, yes.
Alafu then ndo tutamove wapi zinapatikana.
Yeah. Okay, kazi za AI training of course ni kampuni zaidi ya, yaani zinaweza zikaa zaidi ya 50 zipo ambazo zinachukua hizi gigs za AI training. Sababu na hizo kampuni ni kila kampuni iko na sheria zake na pia kila kampuni iko na, lakini ukizingia kwenye kampuni zozote unaweza kuta the main client wa zile kazi ni mmoja. Naweza nikatolea mfano, mimi kazi ya kwanza kabisa ya training nilipata ilikuwa through Upwork, yani ilikuwa through Upwork, lakini ilikuwa ndo kazi ya kwanza ya training naipata, na ilikuwa ni kampuni moja inaitwa G2B, sijui G2B, ambaye hiyo kampuni kumbe ilikuwa ni kama recruiters, walikuwa ni recruiters wanaowasaidia Remotasks, ambao Remotasks saizi ni kama Outlier. Remotasks saizi wametransform jina lao wamekuwa Outlier. Walikuwa wanasaidia ku recruit watu, na mimi niliitwa kwa ajili ya skill ya kutrain AI kwa lugha ya Kiswahili. At that time hiyo kazi ya kwanza rate yao ilikuwa ni 13 point $13.5, na kampuni hizi nyingi zinalipa kutokana na location iliyokuwepo. Kwa sababu mimi nilikuwa Tanzania, rate yao ilikuwa ni $13.5 per hour. Kwa hiyo ndo kazi ya kwanza kabisa ya training nilifanya. Ilikuwa ni 2023, 2023, yeah. Ndo kazi ya kwanza kabisa ya training nilifanya.
Na kwa dola 13.5 ulifanya kazi kwa masaa mangapi?
Of course ile ilikuwa nilifanya kazi kwa ilikuwa na tulikuwa team, tulikuwa tuna watu almost 50 timu yetu ya Kiswahili, na huyo client alikuwa anasema kwamba mnafanya kazi hourly, lakini in one week msizidishe masaa 400 wote wote 50. Kwa hiyo ina maana hapo average wewe ukiwa very fast unaweza ukafanya kazi hata ukiwa very fast, kwa sababu ina maana kila mtu inabidi afanye kazi masaa 8 average kwa wiki nzima, lakini si unajua kuna mtu huyu atakuwa ana kazi nyingine, huyu anafanya nini, anafanya nini. Unaweza kukuta kwa wiki ukafanya kazi hata masaa 15, 20, sababu kuna watu wengine watafanya lisali moja, kuna watu wengine watafanya, kwa hiyo unakuta masaa 25, 30 around hapo. Kwa hiyo ukijitahidi kwa wiki unaweza kukuta una earn dola 200, dola 300. Hiyo wiki ikiwa watu wamefanya sana kazi unaweza uka earn dola 120. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza ya AI training na ililast kama miezi mingapi? Kama miezi mitatu minne, maana kazi zao nyingi ni project based. Kwa project ya Kiswahili ilivyoisha, kabaki tena huna kazi, na hiyo ni challenge kubwa sana kwa Watanzania kwamba language ya Kiswahili iko na very low demand kwenye shughuli za AI training, yani kuna very low demand. Kwa hiyo project zake zikija zinakaa ni very short period of time zinaisha. Kwa unaweza ukakaa tena miezi 4 usubiri project nyingine ya Kiswahili ambao ni muda mrefu. Unakaa miezi 4 unasubiri unasubiri ije itokee nyingine, unakuta inakaa wiki 2 inaisha, sababu Kiswahili haina demand kubwa sana kwenye hiyo AI training kuliko lugha hizi nyingine kama English, Spanish, hizo ambazo zinakuwa zinatumika na watu wengi.
Okay. Still bado mi niko na maswali mengi, lakini naomba nikaribisha wageni ambao wapo kama wanaweza wakakuuliza maswali.
Ndio, ndio. Kama hamna swali hapo, naweza nikaendelea na
Nataka
kuzilist
yeah, nafikiri wana maswali ambao mna maswali kama mnaweza mkauliza.
Oh,
Sofia? Okay, Emmanuel, hizi kazi mnazipataga wapi hizi kazi za kutrain hizi AI?
yeah. Okay, kazi za kutrain AI ni kuna specific companies ambazo zinakuwa kwenye company websites zao wamezilist hizo kazi pamoja na requirements. Pia kuna unaweza ukapita LinkedIn pia yao makampuni yameposti kazi zao, na pia kuna hizi kampuni ambazo zenyewe zinafanya kazi ya recruitment, yaani ni sites ambazo zinafanya tu kazi ya recruitment kwamba zinachukua talents zinaenda kuwaunganisha na kampuni ambazo zinahitaji talents. Kwa hiyo kwa saizi naweza nikazilist kampuni ambazo ni direct zinafanya kazi za AI training, ambazo ni direct zinafanya kazi za AI training. Haya nizitaje hapa. Pia natengeneza list yake hapa, naweza nikaituma kwenye chat. Lakini kampuni ya kwanza ni Outlier. Kampuni ya kwanza kabisa ni Outlier, na hiyo ni kampuni ambayo ni very easy to get in, yani haina complications nyingi kwenye kuingia kwenye hiyo kampuni, yani ni very easy to get in. Unaweza ukaanza process leo na ndani ya masaa 3 ukawa umemaliza process na unaanza kufanya kazi. Lakini shortcomings zake hiyo Outlier, wako very strict na nani na hizo policies zao, na it's very easy to get banned. Kwa hiyo unaweza hiyo hiyo siku ukafungua account, hiyo hiyo siku ukaanza kufanya kazi, hiyo hiyo siku ukapigwa ban. Shida yake kubwa ni hiyo, kwa sababu na wao wanatumia robots nyingi sana kufanya hayo mambo ya kucheki fraud, kucheck kama mtu anatengeneza multiple accounts, wanatumia robots sana, hawafanyi manual review. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana mtu kufanyaje, kuwa flagged, hata kama unajua kuna false flags zile. Kwa false flags zinakuwa nyingi, mtu siku hiyo umefungua account hiyo siku hiyo unafungia. Kwa hiyo ni kampuni ambao ni very easy to get in na ni very easy to kutolewa kuwa kuexit. Kwa hiyo ni kampuni ya kwanza. Kampuni ya pili ambayo inafanya sana kazi za AI training ni Invisible Technologies. Hii Invisible Technologies kwa kampuni zote nilizofanya kazi naweza nikasema hii ndo the best, yani kwa kampuni za AI training ukichukulia kila kitu kama culture ya kampuni, how wana treat freelancers na mambo mengine mengi, ni kampuni best kuliko zote nilizopita kufanya kazi ambazo ninaendelea kufanya kazi na nimepita kufanya kazi. Hii process zake ni ziko very gradual. Unaweza ukakaa miezi ukaanza process ya application labda sasa hivi ni June, ukaanza process ya application June, hiyo process ikaenda ukafanya assessment ukafanya nini, ukaja kuwa accepted labda Julai, ukaja kuwa accepted September, August. Yani process yake ni iko very slow, lakini ni kampuni ambao ukiingia unakuwa very lucky, yani haina yaani ukishaingia ndani ya kampuni wana treat freelancers vizuri, hamna mambo sijui umefanya nini unapigwa ban sijui unafanya nini, yani wako very considerate. Na project yako labda ulioingia ikiisha, unakuwa unawekwa kwenye wait list. Ikitokea project nyingine utatafuta utafanya. Project ikiisha utawekwa kwenye wait list, utatafuta project nyingine utafanya. Yani niko hivyo, ni very best company. Kampuni nyingine ambao pia nimefanya nayo kazi hapa, naanza na ambazo nimefanya nazo kazi, na kuna nyingine ambazo application hazikuwa successful, nyingine pia zinahitaji mambo mengi, kwa hiyo unazipause kwanza uendelee kufanya kazi na hizi nyingine. Kwa hiyo kampuni ya tatu ambayo nimefanya nayo kazi ni Mindrift. Mindrift nayo ni sio Sio nzuri sana lakini ni nzuri yani, sababu yenyewe nayo kinachoifanya isiwe nzuri sana, it's not reliable, yani kwamba projects ni ziko kwa manati sana, yani ziko kwa manati sana. Yani unaweza ukakaa ukafanya project wiki 2, ukakaa miezi 7 hamna project, na hiyo inatu affect sana watu wa countries za kwetu kama Afrika. Ila kwa mfano ukiwa na Mindrift ya huko USA, sijui nchi hizo, kuna nchi saba kubwa list, na kuna USA, kuna UK, kuna Australia, kuna New Zealand, kuna Argentina, kuna nchi gani ile nyingine? Argentina, afu kuna Canada. Kuna hizi nchi list ya nchi saba, nimesahau nchi moja. Hizo nchi ni ziko very, yani ukiwa umetokea huko ni very fast unapata nani na project unakuwa unapewa, yani account yako iweze kukaukia na kazi, lakini ndio hivyo, it's very hard to get these accounts na ni ngumu sana kuzipata. Kwa hiyo kwa mfano Mindrift ungekuwa na akaunti za hizo nchi ingekuwa ni rahisi sana, lakini ukiwa na nchi zetu ni project nazo ni za manati sana. Kwa hiyo kampuni ya tatu ambayo nishawahi kufanya nayo kazi. Kampuni ya nne kuna hawa wanaitwa Home Project Tech. Home Project Tech ni kampuni ni ya Indians lakini ni UK based. Hii hapa nao iko vizuri na the only nini ni kwamba rate yao iko chini, yani the average rate ya kufanya kazi kule ni $6 per hour. So kwa mfano mtu umeshazoea kufanya kazi na kampuni zinazo kulipa maybe $30 per hour, $25 per hour, then ukaja ukapata kampuni ambayo inakulipa $6 per hour, kuna ile yani, lakini a very, very, very good company, wako organized na pia wana kazi ziko consistent at least kuna. Kwa hiyo kwangu mimi nikiwa maybe kwenye hizi kampuni ambazo zinalipa vizuri, nimeishiwa project, ndo naweza nikaja kufanya kwenye hii Home Project, lakini ni kampuni nzuri sana hiyo Home Project Tech. Kuna kampuni nyingine inaitwa Translated. Translated yenyewe ni kampuni ambayo primary goal yake na tangu imeanzishwa ni inafanya hizi kazi za localization, translation nini, lakini unajua kwamba AI training ni yani kitu kikubwa sana chofanya unaofanya AI training ni pia ni large language model training, yani una train language, yani ni language based sana. Kwa hiyo hii kampuni ya translation nayo ilikuja kupewa gig za AI training, na kusema ukweli ya tangu nimeanza kufanya AI training, hii kampuni ya Translated nimefanya, kuna project yao moja ili last 3 months. Nadhani ukiachana na Invisible Technology ambayo nimesema ndo the best in terms of culture and everything, lakini hii Translated ni yani ni wanalipa vizuri kuliko kampuni nyingine yoyote, lakini project zake ni hivyo nazo ni chache, na pia link ya kuapply zipo ukiingia kwenye website yao, na pia Google link zao za kuapply zipo. Kwa hiyo ni one of the very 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 best companies, lakini shida yake ni projects zao ni ziko yani zinatokea kwa manati na utafanya muda mfupi, lakini ni zina a lot of money hawa Translated. Kwa hizo ni list ya companies ambazo nilishai kuapply na nikafanya kazi na kwa experience yangu. Lakini kuna kampuni nyingine ambazo zipo nimeapply, maybe process imeishia njiani au nilifika sehemu fulani nikaona huku kugumu kunahitaji vitu vingi. Hizo kampuni ndo kuna kampuni inaitwa Data Annotation Tech, kuna kampuni inaitwa Stella AI, kuna kampuni inaitwa Snorkel AI na kuna XAI. XAI ni ya Elon Musk ya Twitter. Alafu na kuna kampuni inaitwa Scaled Solutions. Hizo ni kampuni ambazo pia zinafanya kazi za AI training, lakini process zao mimi kuna baadhi ya companies niliishia njiani kutokana na certain factors, na kuna baadhi ya companies ukisoma requirements unaona hapa ni pagumu kuingia.
So nadhani hapo hizo list za companies nimezimaliza. Kwa hiyo kama kuna swali nyingine, kuna kitu nataka kuuliza.
Yeah, swali langu labda kuna any company ambayo maybe you are comfortable kutuonyesha dashboard ya ndani ambavyo inaonekana, sio kwa mtu ambaye hajafanya kazi kabisa huko totally.
Yeah. Dashboard. Naweza nikakuonyesha hiyo nani, hiyo translated
Sawa, while you are taking your time, naomba nionyeshe screenshot ya Merca, nani, I mean dashboard ya Merca. Wakati una set mambo yako.
Sawa sawa.
Ukiwa tayari tu niambie the shift. So guys, moja ya website ambayo inatoa kazi za AI kuna inaitwa Merca. So unaweza ukaona hapa kazi zao nyingi kwa saa wanalipa kuanzia dola 50 mpaka dola 70, dola 80 mpaka dola 100 kwa lisali moja. Hawa wana like, hawa the same tu changamoto yao pia na wao ukiwa nchi za kwetu huku kupata kazi ni ngumu, lakini ukipata tu kazi yao waga ni uhakika. Mhm. Ya hata hizo kazi za XAI pia huku zipo za OpenAI na makampuni mengine yote yapo huku yanapatikana kazi zao, na mara nyingi kazi zao waga zimebase na professional. Yes, mimi nisha apply kadhaa nafikiri. Yeah, sasa hivi niko nazo applications tatu hapa zinasubiria. Baadhi nimeshawapa referral watu kadhaa pia kwenye hii platform ya Merca. Kama unaona ni kama inavyoonekana. I hope mnaona screen yangu. Yeah, so Emmanuel nafikiri utakuwa uko tayari.
Eh, mimi niko tayari.
Sawa, unaweza ukashare screen.
Kwa hiyo kuna hii hapa kwa mfano itaonyesha dashboard ya nani moja window entire screen. Okay, share. Hapo inaonekana?
Mimi sioni screen yako to be honest.
Share.
Mhm. Now yeah, sasa hivi sawa. Sikia mtu anaona guys, mnaweza mkarespond huko.
Inaonekana?
Evelyn uzuri tuna live stream YouTube, unaweza ukarudia ya ukacheki video YouTube ukaona. Tunaona screen ya tuoni hiyo nafikiri hujafungua hiyo.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo hii ni translated ambao hii hapa ni kazi ambayo ilifanya within a month. Yaani ni project ambayo ili last within a month. Na malipo yake ni hiyo euro 11,000. Lakini ndio hivyo, tangu hiyo Novemba mpaka leo hamna project nyingine imetokea.
Na,
Lakini ni one of the very best companies hii translated.
na ilikuwa
Yaani ukipata
na ilikuwa ni ku translate tu, si ndio?
Ah, sio translation yenyewe nani unasema aim yao, yani the mother job ya kwao ni translation, lakini kwa sababu ni AI ina deal na languages, kwa hiyo na wao walipewa gig ya ku train AI. Kwa hiyo
Mm, eh, nafikiri na profile huko.
kuna profile translated.
Si ndio?
Eh, maana sasa hiyo kuna gig za translation nadhani nimewahi kupewa kama mbili tatu zipo, lakini
Eh, na profile maliza. But hapo nikiangalia naona delivery yako it was on time kama asilimia 96 hivi nukta tatu.
Na sita, eh,
That is the thing ambayo pia unatakiwa uizungumzie.
ndio. Of course kwa sababu huku kazi ulikuwa unapewa in terms of batches, kama batch za nani ulikuwa unapewa in terms of batches, kwa hiyo inabidi kwa unapewa batch sita, inabidi uzimalize ndani ya siku moja, na batch moja naona hapa ina batch moja ilikuwa inakulipa euro 162.
Like,
Kwa unaweza kukuta kwa siku umefanya batch sita ambao ni euro 1,000. Euro elfu moja
Dola elfu kumi na moja kwa mwezi ni kama euro 11,000 kwa mwezi ni kama shilingi ngapi kibongo bongo?
Euro 11,000 ilikuwa ni milioni 33 nadhani at that time. Kwa ni milioni thelathini na tatu.
Yeah, that is crazy. Na ni last year tu.
Ni last year. Yaani ni project ambayo wao walianza mwezi wa nane lakini imekuja kuingia mwezi wa 10. Kafanya mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 project ikaisha. Natoka hapo hatujapewa project nyingine tena. Lakini ina maana wakipata project nyingine ya training, ina maana wale mliofanya mnakuwa Unatafuta.
Prioritize, yeah.
Lakini hivyo. Kuna nani nyingine kama Outlier. Outlier naweza nikaonyesha sababu Outlier kwa mfano mimi akaunti yangu Outlier hii hapa. Outlier ndo nasema hiyo shida yake ni wanafunga sana akaunti. Na naweza nikajaribu kulogin kwenye akaunti yangu hapa. Wakati mnaona.
Au tena na tena na account ya Remotask ya zamani sana.
Kwa hiyo Eh, zamani.
Sema no,
Sasa trick iliyokuwepo ya kushindana na Outlier ilikuwa ni wewe kufungua account kama una dada yako, sijui una mdogo wako, unafanya nini una
I hope.
Eh, halo, naomba nikupigie baada ya dakika 10. Baada ya muda. Ah.
So like eti, kwa mfano unavyotumia akaunti ya mtu mwingine, unafungua kwa kutumia akaunti ya mtu mwingine, hiyo inamaanisha lazima utumie device nyingine, sio?
Ndio. Inategemeana na kampuni wanavyo track hizo nani and everything, yani inategemeana na hilo kampuni linafanyaje kazi. Kwa mfano Outlier zamani ilikuwa ni very easy, yani zamani ilikuwa ni very easy, unaweza ukatumia details za mtu mwingine na pia ukawa na akaunti mbili kwenye kompyuta moja na ukafanya kazi bila shida, lakini kadri siku zilivyoenda akaanza kuwa very strict kwamba maybe IP address moja inabidi itumike na maximum of two people.
Maanake ni-
Walikuja na hizo sheria kwao, ilivyoanza kuwa very strict, mambo yakaanza kuwa kidogo magumu. Kwa mfano mimi nilikuwa nafanya kazi kwa na kompyuta mbili, unaweza kuwa nafanya kazi project hiyo hiyo moja, unafanya kazi na labda na three accounts at the same time. Ilikuwa ni iko that easy kwamba unafanya kazi na maybe three accounts at the same time. Kwa hiyo that way ilikuwa una learn hourly, una earn, eh?
Wait, ni mimi ni mimi kama screen yako ambayo ulikuwa unashare imekatika.
Ah, imekatika. Okay, ni una nilikuwa na login hapa, nilikuwa nimalize ku login afu nitaishare.
Eh, maybe if you can share again.
Okay, shamaliza.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa unaweza ukafanya kazi maybe kama una kompyuta mbili, kompyuta moja ukalogin na akaunti mbili, kompyuta nyingine ukalogin na akaunti moja. Na kule wanalipa hourly, maybe wamekupa rate ya $15 per hour, si ndio? Sababu hawakulipi per task, wanakulipa per hour. Kwa hiyo hata kama unafanya kazi tatu kwa lisali moja, ina maana zile zote tatu utalipwa kwa rate ya hour. Kwa hiyo ina maana kama ungekuwa na akaunti moja unge earn $15 per hour, lakini una akaunti tatu, kwa hiyo unabana uta earn $45 per hour.
Yes, mm.
Yani ilikuwa that easy, lakini mambo yakaendelea kuwa magumu, akawa strict sana, kwa mambo yakawa kwa hiyo Outlier sasa hizi ni imekuwa very strict, na pia nadhani kuna hii taarifa imetoka kwamba wamepokea investment kutoka kwa Meta. Kwa hiyo nadhani companies nyingi ambazo zilikuwa zinampelekea kazi Outlier, kwa sababu clients wa kutrain AI kuna Google, kuna sijui ya OpenAI, kuna Nvidia naye ana train AI yake. Kuna kampuni nyingi unaweza ukazijua kutokana na unavyoendelea kufanya kazi. Sasa Meta, Google, maybe OpenAI, Nvidia, kuna hizi Cloud AI naye atabidi atrain AI yake. Kuna sijui nani XAI naye inabidi atrain AI yake. Kampuni nyingi za AI inabidi zitrain. Sasa kama Meta ameenda kufanya investment Outlier, Google hawezi akampelekea kazi Outlier tena kwa sababu hapo kutakuwa kuna conflict of interest. Nani tena anaweza akampelekea kazi Outlier? Kama alikuwa anampelekea anaweza yani hata kama atampelekea chache. Kwa hiyo kwa mfano saizi ukitaka kuangalia upepo itabidi sasa mtu akimbilie. Yaani kama unataka kupata kazi nyingi, na pia hizi kampuni saizi zinaonekana zinaongeza watu baada ya investment ya Meta kwenda kwa Outlier. Kwa hiyo kampuni kama Invisible Technologies saizi ukiwa ndani unaona kwamba kuna rate ya kuajiri new contributors inakuwa kubwa. Kwa hiyo kama saizi kuna kitu cha kutake action ni kwenda ku apply wapi Invisible Technologies.
Yeah. Hata mimi juzi Meka alinipigia simu, nikaa tu nikashangaa napigiwa namba ya noma ya USA.
Kwa hizo kampuni saizi zinapokea sana gigs kutoka kwa hayo makampuni mengine kwa sababu Outlier ndo alikuwa kama ni big fish, lakini hiyo investment yake aliyopokea kutoka kwa Meta imehamisha makampuni mengine ambayo ni competitors wa Meta kwenda kutafuta other companies wa train AI zao kwa sababu ya nadhani conflict of interest. Kwa hiyo sasa hizi ni opportunity kubwa sana za kujaribu kuyapush haya companies kwa sababu nao wanakuwa desperate kutafuta contributors. Kwa hizi kampuni kubwa ambazo tayari ziko na reputation kama hiyo Invisible Technologies, kama hiyo Meka, Mindrift, Aligner, hizi kampuni kubwa kubwa zenye reputation kubwa sasa hizi zinaweza
Na project ya.
zikawa ndo zinapelekea gigs nyingi sana. Kwa hiyo watakuwa desperate kupata contributors, kwa hiyo inakuwa ni your chance ya kuingia. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha Outlier. Hii Outlier yangu ambao unaona hapa multiple accounts detected.
Hatuoni screen yako bahati mbaya.
Imepotea tena. Okay. Share.
Ulikuwa ushare. Kama ulikuwa unadhani ulikuwa una share basi ulikuwa ushare.
Okay. Hapo inaonekana.
Hapo tunaona.
Okay. Outlier ni hii hapa. Hii account nilifanya kazi nadhani sijui ni mwezi mmoja sijui ni
Oh, waliifungia?
kwenda kwenye earning. Eh, ilifunga kwa sababu ya multiple. Yaani kuna hiyo kampuni ambayo hii nilifungua mimi mwenyewe kwa personal details zangu. Kuna kampuni nyingine ambayo ilinifungulia kampuni ambayo yani kama kampuni ya recruitment limekuchukua kama talent likakupeleka Remotasks. Kwa mwisho wa siku hii account nilifungua wakati wamesha transition kwenda Outlier. Nikafanya kazi kwa muda mfupi. Sasa kuna kipindi account hizo kuwa Remotasks zikawa zinahamishiwa kwenda Outlier. Kwa hiyo kipindi hicho anahamisha hiyo account ikaja kuonekana kwamba ile account iliyofunguliwa na wale recruiters ilikuwa na jina langu na pia account iliyokuwa nimeifungua Outlier ilikuwa na jina langu. Kwa hiyo ikawa detected kama multiple accounts. Sasa na mwisho wa siku ili mpaka uje upate yani customer support yao ni iko yani mara nyingi wanajibu robots. Yaani inabidi utume sana emails mpaka uje ufanyie manual review. Sasa maana unaweza ukatuma emails hata 50 ndio unakuja kufanyia manual review. Kwa hiyo sometimes unakuta it's not worth it, inabidi tuachane nao. Na pia account yenyewe ilikuwa imeingia kwa ajili ya kazi za Kiswahili ambazo ni sio nyingi, unaweza ukakaa miezi 6 bila kazi.
Tatu.
Kwa hiyo nikasema ngoja niachane nao. Kwa hiyo hizo ni earnings ambazo zilipatikana kwa muda fulani, dola 592. Na ile nyingine iliyokuwa tasks.
Na speaking about iko na ushauri watu wafanye kazi za Kiswahili tu ama like wa focus na kazi za lugha nyingine?
Wa focus na kazi za nani nyingi, kwa sababu za Kiswahili yani ni hazipo, na kama zipo ni zipo chache na zina last at a very short period of time. Kuna kitu kimoja na huwa nafanya, kuna this language Kijerumani, hiyo na hapa trick to German language. Kwa unavyo apply kwenye hizi companies, wewe unaingia, utaingia pale utasema mimi najua English, najua Kiswahili, hizi ndo lugha unazozijua kweli, si ndio? Lakini kuna hii lugha inaitwa German. Hii lugha inaitwa German ni nadhani ni lugha ambayo inatumika sana, na pia ukienda kutumia ChatGPT, yaani ukaenda kufanya naye task yote ya Kijerumani ni iko very accurate, na pia grammar checkers zinafanya Kijerumani vizuri. Kwa mfano hiyo inaitwaje hii Quillbot na Grammarly zinafanya Kijerumani vizuri. Kwa hiyo unavyoingia kwenye kampuni, kwenye CV yako umeandika English, Kiswahili na German. Unaweza ukasema labda Kiswahili native, English fluent na German utaandika fluent. Unavyoingia kwenye kufanya kazi yako ya kwanza, wewe utatarget kazi ya English. Kwa hiyo zile assessment zote utakazozifanya zitakuwa in English language. Unaona? Itafika stage kuna nchi ambazo nani yao ni kubwa, employment rate yao ni kubwa, yani kwa mfano ukienda Ujerumani, sijui ukienda Japan, sijui ukienda China, yani kuna hizo nchi ambazo employment rate yao ni kubwa. Kwa hiyo hilo kampuni ili lipate contributors wa Kijerumani linapata sana shida, kwamba unakuta ametumiwa kazi na client wanataka ku train maybe AI in terms of German, lakini contributors waliokuwa nao Wajerumani ambao wameapply hiyo kazi na wameingia ni wachache.
Na pia client amempa deadline kwamba hii kazi inabidi ikamilike tarehe 12, tarehe 13, maybe next week inabidi ikamilike. Akiangalia contributors walikuwa nao ni wachache ambao waliingia specifically for German. Kwa hiyo ataanza kupitia CV ambazo wewe uliupload kule, akute huyu jamaa CV yake aliandika German, unaona. Kwa hapo atakutumia tu kwamba bwana, tumeona nani skills zako zina match na project fulani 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 fulani, iko hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama project ile ni just writing, unaweza ukaenda ukatumia ChatGPT na ukafanya kazi vizuri na ukawa na ratings kwa sababu kuna account moja mimi nimefanya kazi ya Kijerumani. Nilikuwa na login hapa, ngoja niangalie kama ime
So Kijerumani kama Kiswahili?
Kijerumani sio kama Kiswahili, lakini unaona hii ilikuwa ni outlier, niliwekaga CV ya Kijerumani lakini ilifika baada ya muda wamezidiwa contributors, ikabidi wanitafute. Na kazi za Kijerumani zilikuwa nyingi sana. Ngoja nikuonyesha nani.
No, naitwa Husna.
Earnings zake ilikuwa dola 1947. Unaona, hii ni kutokana na kwamba umeingia kwenye kazi ambayo iko flooded, na ukiangalia feedback zake, hata kama lugha siifahamu, kila siifahamu, yani siifahamu, najua labda unajua maneno mawili, lakini ukija kuangalia feedback za kazi naona kuna hizi excellent, good, good. Ya tuangalie kuna excellent, yani nani yako nini, ingawa umeingia hujui lugha, lakini unaweza ukafanya kazi kwa kutumia AI nyingine na ukafanya kazi vizuri, kwa sababu hizi ratings unaona excellent, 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 good, good. Kuna poor pia zipo ambazo hizo poor pia hata Mjerumani anaweza akafanya akakosea, lakini the average rating ilikuwa 3.3 ambayo ni it's not bad, ni nzuri. Kwa hiyo hiyo German ni moja ya trick nzuri sana kuiweka kwenye CV wakati una apply kazi ya AI training. Ni moja ya lugha ambayo iko na demand kubwa na ina contributors wachache. Kuna lugha, yani kwa nini nimechagua German? Kuna lugha kama Japan na Kichina. Japan na Kichina. Hizi lugha mbili zina, yani ukiapply kwenye kampuni leo ukasema najua Kijapan, hapo hapo anaweza kuchukua hapo hapo, lakini the problem is utashindwa kufanya kazi. Yani hakuna AI ambayo iko very good in Japanese ambayo itakusaidia kufanya kazi. Hakuna AI ambayo iko very good in kwenye Kichina ambayo itakusaidia kufanya kazi. Kwa hiyo ndo maana the best choice inakuwa ni German ambao unaweza ukafanya kwa kutumia AI na ukafanya a very clean task ambao yule QA wako na wale watu wa quality control asiweze kujua kama huyu mtu afahamu Kijerumani. Kwa hiyo ni kuna akaunti nyingi sana, yani zipo akaunti za Outlier ambazo dashboard zake naweza nikaonyesha zinaweza zikafika hata 10 hapa. Sema ndio hivyo. Ni akaunti zipo nyingi sana.
Okay, tucheze chini hiyo story. Ah, okay. Labda nikaribishe watu ambao wana maswali. So guys, kama una swali kwa mgeni, kaongea vitu vingi sana.
Watu wana maswali sana.
Ni leo hamtaki kuongea au imekuwaje? Hakuna mtu ambaye ana swali kwa mgeni? Ngoja niangalie YouTube kwa watu wana maswali.
Mimi naomba kuuliza swali.
Ndio.